Watu wamejitokeza kwa wingi, over 200 people, 250 people wamefika na wanaendelea kuhudumiwa tunavyoongea. Services ambazo tunafanya leo, tuna check sukari, tuwapima pressure, kisha madaktari wa macho wanawaangalia, kisha wale wanahitaji miwani ya kusoma wanapewa, wale wengine ambao watahitaji upasuaji ama matibabu ya macho ambayo si miwani pia wanaonekana, then wanapewa hizo dawa. Hizi huduma zote zafanywa bure, hakuna pesa yoyote mtu analipwa. Then kuna wale ambao watapatikana wanahitaji upasuaji, tumewabook in the course of the week watakuja pale Mefi watafanyiwa, kisha tuone vile wanaendelea. Wengi tunapata ni wazee sana sana, wale umri above 40 years wengi wao, na wakati tumekuwa tukifanya vile vipimo vya sukari na pressure tuligundua wengi sana wana hayo matatizo, though wengi hawajajua wanazo, but sasa unapata kuwa mtu akiwa hivyo lazima atapata miwani kwa sababu tayari macho yatakuwa yamekuwa affected na huo ugonjwa. So wale wengi wamekuja ni wa kupata miwani, alafu na pia wale wa cataracts, wale wazee kabisa, pia kuna wale wa cataracts. Tunatarajia kuwa Matsangoni ni station ya kwanza tumeanza, but tunatarajia tuendelee kwa sababu tumeona uhitaji na according to our assessment, wale wameenda kwa field wameona shida ya macho ndio one of the leading problems ambayo community wako nayo. Utapata mtu wengi hata wamekuwa vipofu because they can't access matibabu, hawajui kuwa wanaweza tibiwa. Kama zile cataracts hawajui kuwa zinaweza tolewa kisha warudi kuishi maisha yao ya kawaida. So tumeona ni muhimu tutafanya hapa na tutarajia pia tutafanya na partners wengine ili tutembelee communities zingine pia. Yeah. Matatizo sana sana ni hizi terminal illnesses huwa sana sana ndio zinasababisha utapata mtu amekuwa vizuri, hana history ya shida ya macho, but at some point anaanza kulose ile uwezo wa kuona. So usipofanya uchunguzi ujue ni nini, yeye ataona tu, hata ataenda pale anunue dawa atibu, but unless umetibu chanzo. Sasa kama wale ambao wamepatikana na pressure, kuna zile dawa tumekuwa nazo wanapewa, but tumewahimiza waende kwa matibabu, kwa sababu wakiendelea hivyo wanaweza poteza ule uwezo wa kuona. Yeah, sukari na sana hiyo pressure.
Oscar Mapenzi kwa kitambulisho Katana. Leo niko hapa kwa sababu niko na shida ya macho. Nilianza mwaka jana, kuanzia saa hii nimekuja hapa kwa matibabu na nimetibiwa, nikaangaliwa, kaonekana nikipewa miwani naweza nisaidia, nikasoma hata kama kusomea Biblia tu vidogo vidogo, nimeambiwa nisitembelee, yani nisishinde nayo, nikae nivae tu kwa masaa alafu ninatoa.
Na je, pengine kuna pesa.
Shida ya macho ilianza ina muda wa miaka kama 10. Ilianza wakati nikiwa napeleka mizigo kwa sababu biashara yangu ilikuwa ni ya kusafirisha mizigo. Sasa ikaendelea hivyo hivyo, yale macho yalikuwa yakiingia wadudu wadudu wadogo wadogo kia kwa macho. Sasa ndio siku moja nikaanza kuona.